Ya salatu Eid al-Fitri, lakini ukamilifu wa sala Eid al-Fitri inaambatana na hutuba. Kwa hiyo ukiondoka kabla hutuba haijasoma, wewe hujaipata vizuri sala Eid. Kwa hiyo asiondoke yote mpaka hutuba itakapokwisha, na pia zikatoka taarifa nyingine inshallah ni vyema tukawastahamilivu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ma sulliyat tarawih. Allahu akbar ma dhajjat al-aswat bit-takbir wat-tasbih. Allahu akbar ma ukhrijat zakatul fitri ala al-wajhi as-sahih. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khatama lana shahra Ramadan bil-Eid wa manna alayna fihi bil-fadl al-majid wa wahabna fihi min ath-thawab al-mazid. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-ghafur al-wadud dhul arshi al-majid fa'alun lima yurid. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa shafi'ana Muhammadan abdullah wa rasuluhu sahibul hawd al-mawrud sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, muombezi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni lakini pia kuchukua fursa adhimu ya kuihusia nafsi yangu kwanza katika jambo muhimu la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii yeye tu. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tafsiri fupi ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu Waislamu, faqad faza almuttaqun, wamefuzu, wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu ambao lengo lake la'allakum tattaqun, ili tupate kufaulu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, kabla hatujaingia katika maudhui ya hutuba yetu hii ya Eid al-Fitr, kwanza kabisa tumshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukafunga, walillahi alhamdu, tukamaliza funga na leo tumeswali salatu Eid. Tusemeni sote alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu wako ndugu zetu tunaowajua tusiowajua walitamani kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini hawakuwahi. Wengine waliufika mwezi wa Ramadhani lakini hawakumaliza. Wengine walitarajia kuswali salatul Eid lakini kifo kimewachukua. Kwa hiyo hapana budi Tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, inna yaumana hadha huwa yaumu Idi al-Fitri, hakika siku yenu hii ni siku ya Idi ya al-Fitri. Wa huwa yaumun adhimu dhikri jalilul qadri, ni siku ambayo una utukufu utajo wake, lakini una kiwango kikubwa zaidi. Yukrimu Allahu fihi ibadahu almu'minin, Mwenyezi Mungu amewakirimu waja wake waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike. Wayabsutu fihi al-ataya walhibat, na amekunjua Allah subhanahu wa ta'ala vipawa mbalimbali na hiba kuwapa waja wake. Wayahufuhum billutfi warahmat, na vile vile amewafinika Allah subhanahu wa ta'ala waja wake kwa upole na rehma. Hii yote ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hadha al-yawm, ndani ya siku hii, yuwaffa swaimuna ujura siyamihim, wanalipwa kwa ukamilifu wale wenye kufunga malipo ya funga yao. Wayuta alqaimun thawaba qiyamihim, na wanapewa wale wenye kusimama kwa kuswali swala za fardhi, kwa kuswali swala za sunna, hususan tarawih, wanalipwa thawabu za kisimamo chao. Watuwazza'u jawaizu ala imtathalu awamira rabbihim, na leo ndio siku ya kugawa vile zile certificate, vile vyeti, kwa sababu ya kutekeleza maamrisho ya Mola wao. Tujiunge na hadhara ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi ameipokea Aus al-Ansari radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha kana yawmu Eid al-Fitri, pindi inapokuwa siku ya Eid ya Fitri kama hivi, waqafat al-malaika, husimama malaika ala abwabi turuq, kwenye njia mbalimbali. Malaika wanasimama kwenye njia mbalimbali. Fanadau, malaika wale wanatoa mnada, uhudu ya ma'shara almuslimin ila rabbin karim, nendeni mapema enyi kongamano la Waislamu, enyi kusanyiko la Waislamu, mumwendee Mola mlezi mtukufu. Yamunnu bil khair, ananeemesha kwa khairi siku kama ya leo. Thumma yuthibu alayhi aljazila, kisha hutoa juu yake malipo mengi. Laqad umirtum biqiyami al-layli faqumtum, malaika wanasema kwa uhakika mlisimama nyinyi Waislamu visimamo vya usiku kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa umirtum bisiyami an-nahar fasumtum, na mkaamrishwa nyinyi kufunga mchana na mkafunga. Wa ata'tum rabbakum, na mkamtii barabara Mola wenu. Hamkuwa na maneno machafu, hamkuwa na vitendo vichafu, hamkuwa na lugha mbaya, hamkuwa na mambo mabaya mabaya, mkamtii Mola wenu. Sasa malaika wanasema faqbidu jawaizakum, pokeeni leo certificate zenu, leo pokeeni vyeti vyenu vya kumaliza huo mtihani. Fa idha sallu, Waislamu wanaposwali salatul Eid, nada munadi, hunadi mwenye kunadi, ala ehe, inna rabbakum qad ghafara lakum, hakika Mola wenu kishakusameheni. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Na wanaendelea malaika kusema farji'u rashidina ila rihalikum, rudini hali ya kuwa ni wenye kuongoka kwenye majumba yenu. Fahuwa yaumul jaiza, leo ni siku ya kupewa certificate, siku ya furaha. Wasama dhalika alyawm fi samai yawm aljaiza, na vile vile huitwa siku hii huko mbinguni ni siku ya jaiza. Waljaiza hiya alfaraha, na maana ya jaiza nyingine ni furaha, biadai alibada, kwa kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qada'i ta'a, na kutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waltukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Al-Baqara 185. Waltukmilu al-idda, na kukamilisha hesabu. Alhamdulillah, tumkamilisha hesabu.
Kwa sababu mwezi ni 29 au 30, tumekamilisha hesabu. Wa tukabbiru Allah, na tumemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hizi takbira, Allahu akbar, Allah, tumemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ala ma hadakum, juu ya yale ambayo amekuongozeni, wala'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Leo ni siku ya furaha, lakini ichungwe mipaka ya furaha, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man asa Allah yawm al-Eid kama asahu yawm al-Eid, yeyote mwenye kumuasi Allah siku ya Eid ni sawa amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya hisabu, siku ya Kiyama. Waqala al-qail, na amesema mwenye kusema, laisa al-Eid liman labisa al-jadid, inna al-Eid liman yakhafu al-wa'id. Sio Eid kuvaa nguo mpya mpya barabara hivi, na sio Eid hiyo. Eid barabara ni yule ambaye ataogopa siku ya Kiyama. Kwa hiyo chunga mipaka katika furaha yako, furahi vile alivyokuelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usivuke mipaka ukasema leo nimefunguliwa, ukaingia katika balaa ambalo zitakuporomosha au itaporomosha balaa hilo thawabu zako zote za Ramadhani, itakuwa tena wewe una habaa manthura siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na haya. Leo ni siku ya kuwafanyia sana ihsani mayatima, mafukara, maskini, wajane na wale wote wenye kuhitajia. Ndio siku ya leo, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahimiza sana zakatul fitri itolewe kwa wakati wake, kwa sababu siku ya leo asipatikane mtu akakaa kinyonge, kila mmoja afurahi. Watukufu ndugu zangu, leo ni siku ya kuwafariji wagonjwa. Kama una mgonjwa unamjua yuko pahala anaumwa au yuko hospitali, leo ndio siku ya kwenda kumpa faraja na kuwafariji wale wote waliokuwa vizuizini ambao hawana uhuru. Leo kaenda kumuona ndugu yako yuko kifungoni huko, kampa faraja, ukamwambia subiri, hii ndio njia, hata mitume walipitia njia hiyo. Nabiullah Yusuf unamkumbusha hiyo, unampa faraja ili na yeye ajihisi kwamba yumo katika siku ya Eid. Leo ni siku ya kuwakumbuka wenzetu waliotangulia mbele ya haki, wazee wako, ndugu zako. Hivyo ndio siku ya kuwakumbuka leo, na wao wajue kwamba la, nimeacha mtoto mwema ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yad'u la, atakayekuwa na tabia ya kumwombea mzazi wake. Ndio siku ya leo, usisahau hilo. Ndugu Waislamu, leo ni siku ya kusameheana. Isiwe mpaka leo wewe una hasira na ndugu yako katika damu au jirani yako. Hapana, Muislamu mwenzako, leo ni siku ya kukunjua uso wako uonyeshe bashasha. Ni siku ya tahania, ni siku ya kupongezana. Ndugu Waislamu, pia leo ni siku ya kuunga udugu. Kama kuna ndugu yako hamuelewani, kaa mwelewane, muunge udugu, kwa sababu nyinyi mna vizazi. Msipoelewana nyie, watoto mtawaparaganyisha, itakuwa hatari kubwa baadaye. Leo ndio siku ya kuunga udugu. Lakini pia leo ni siku ya kutembeleana, kumtembelea ndugu yako, mkazungumza, mkala pamoja, mkanywa pamoja. Ndio leo siku ya kualikana. Leo ni siku pia ya kuwalinda sana watoto wetu, sana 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 sana, isije wakaingia pahala ambapo watasababishwa kupata madhara, na akipata madhara wewe ndio utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. So mnawacha watoto wanaenda kwenye disco, toto wanaenda kwenye hivi. Walillahi alhamdu, ziko sehemu zimeandaliwa na Waislamu wenzetu, wapelekeni watoto wakacheze vizuri, wakajihisi kwamba leo tuko katika furaha. So mnawafungulia tu watoto wanaacha wanakatisha barabara ovyo ovyo, wanakwenda pahala ambapo pana dhiki, hawapati raha. Sio maana ya kushereheka Eid kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Watukufu wa Islam, mwezi wa Ramadhani umeshakwisha na sio mwisho wa ibada. Allah yupo milele na milele. Usithubutu kabisa kuukimbia msikiti ukaacha kuswali, kusema kwamba Ramadhani imeisha, mimi tena ninakwenda kujirusha. Hapana, bado unalazimikiwa kutekeleza ibada ya swala, unalazimikiwa kutekeleza yale yote mema ambayo ulikuwa unayatenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya kuzidisha sana kutoa sadaka. Leo ni siku ya kunyoosha mkono wako, sikunje kunje, sio siku ya ubakhili leo. Leo ni siku ya kutoa sana sadaka. Ramadhani ni chuo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupendelea sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chuo cha kusomea ucha Mungu, cha kusomea tabia njema. Kwa hiyo tubadilike kama tulivyokuwa tumebadilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendelee kubadilika, tuwe na tabia njema, lakini tuwalee sana watoto wetu wawe na malezi bora ambayo ametuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ujumbe mkubwa wa hutuba hii, malezi. Tumefadhaika sana na malezi katika majumba yetu, na malezi hayapatikani ila tujitahidi watoto wetu kuwapeleka madrasa, kama tunavyofanya jitihada ya kuwapeleka shule mbalimbali, na wala haikatazwi katika Uislamu. Ndivyo haswa, kwa sababu Uislamu haubagui ilmu. Hata kama akiwa nayo ilmu duniani, nenda kasome, kwa sababu ina manufaa. Lakini tujitahidi sana kuwapeleka watoto wetu madrasa. Hapa ndio tumefeli hapa. Tusiwapeleke kwa kucheza, tuwapeleke kwa kutafuta ilmu. Na tusimfanye mwalimu wa madrasa ni mlezi tu wa watoto wadogo, akishakuwa kishamaliza darasa 7 form 1, mwalimu huyu tena basi haagwi, hapewi heshima. Hapana, tunakosea. Watoto wetu hatutawapa malezi yaliyokuwa barabara. Mwisho kabisa wa hotuba yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisunisha sunna ya funga ya siku 6 katika mwezi huu wa Shawwal. Ziko darasa za kiovyo mitaani, funga ya wanawake, funga hii ya hivi, sio lengo hilo. Hii ni funga ina izza yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema neno hilo haliendi kombo, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hadithi aliyopokea Abi Ayyub al-Ansari, ambaye alimpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mji wa Madina, habari zake kubwa. Abu Ayyub kapokea hadithi hii radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, man swama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi mtukufu Ramadhan, thumma, kisha atba'ahu sita min Shawwal, akafuatishia na siku 6 katika mwezi wa mfungo mosi, kana kasiyami dar, atakuwa kama kafunga mwaka mzima. Allahu akbar, ya salam. Tusiache hii sunna mabwana, tusiache hii sunna. Haya aliyoyasema ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwenye jicho la mbali, kama mfunga mwaka mzima malipo yake. Kwa hiyo tusiache sunna hii. Mwisho tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uzikubali funga zetu, uzikubali ibada zetu zote. Tunakuomba warehemu wazazi wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Tunakuomba uwaponye wagonjwa wetu walioko hospitalini na walioko majumbani. Tunakuomba ya Allah idumishe amani nchi yetu na taifa letu lote kwa ujumla. Taifa letu ya Allah linaelekea katika kufanya uchaguzi mkuu. Tunakuomba uchaguzi huo wa amani. Yeyote atakayekuwa amepania uchaguzi huo kutuletea vurugu, Mwenyezi Mungu utajua la kumfanya. Tunakuomba idumishe amani yetu.
Ya Rabbi, tunakuomba uwajaze hikma na busara viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa dini. Ya Rabbi, tunakuomba uwape amani ndugu zetu wa Palestina na sehemu zote duniani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qailil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis salah was salam alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وعن ازواجه امهات المؤمنين وعن سائر الصحابه اجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات الى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا وقلبا خاشعا منيبا وعملا صالحا زاكيا وعلما نافعا رافعا وإيمانا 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 راسخا ثابتا ويقينا صادقا خالصا ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ووحد اللهم صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق واكسرهم شوكة الظالمين واكسر شوكة الظالمين واكسر شوكة الظالمين واكتب السلام علينا من بركات السماء واخرج لنا من خيرات وبارك لنا في ثمارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين عباد الله إن الله وأنتم بخير.
Taqabbal minna minkum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. معاشر الحاضرين. إمام يا الله
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
بمنك
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
asisahau, mwambie asisahau. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
اللهم اغفر لنا خطيئاتنا وجهلنا وإسرافنا في أمرنا وما أنت أعلم به منا.
Basi. Yalla. Amin, amin. Amin.
اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا.
Amin.
اللهم اغفر لنا ما قدمنا وأخرنا وما أسررنا وأعلنا.
Amin, amin.
أنت المقدم وأنت المؤخر، أنت على كل شيء قدير.
Amin ya Rabb.
اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا.
Amin. Amin.
اللهم إنا نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء بنعمتك علينا ونبوء لك بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Ya Rabbi. Amin. Amin.
اللهم قد علمت فاغفر، وقد سمعت فاستجب، وما أنت لو أهل فافعل، إنك أهل التقوى والمغفرة يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الفقر، وقنا عذاب الفتنة المسيح الدجال. واسكننا اللهم الجنان وزوجنا فيها من الحور العين الحسان، وآتنا من كل فاكهة زوجين في دارك دار السلام.
بمنك وفضلك وجودك وكرمك وإحسانك ولطفك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عيد المبارك.
Shukran lak.
Asante Imam. Asante Imam.
Inshallah tusahau sadaka kwenye makapu hayo.